Fichua siri zako kwetu.
Show us the way, O King of Glory.
Tuonyeshe njia yako, e mfalme wa utukufu.
Direct us as leaders.
Tuelekeze kama viongozi.
My Father, help us that by the end of this meeting,
Tusaidie kwamba mwisho wa mkutano huu
we shall become great and effective leaders
tutafanyika wakuu na viongozi wa kuweza kuadhiri
in our areas of assignment.
mahali petu pa kazi.
Lord, we thank you and we honor you.
Baba, tunakushukuru na tunakuheshimu.
I pray for my children that are on the way.
Naombea watoto wangu ambao wako njiani.
Lord, I pray that may you bring them safely,
Naomba ukaweze kuwafikisha hapa salama
that we may be blessed together.
ili tukaweze kubarikiwa pamoja.
Thank you, dear Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Minister to us in your own way.
Tuhudumie kwa njia yako ya kipekee.
We refuse every distractions of the enemy.
Tunakataa kila kuchanganyikiwa kwa adui.
We pray that, my Father, we are settling down and only to hear your voice.
Tunaomba ya kwamba tutatulia chini ili tukaweze kusikia sauti yako.
We thank you and we honor you, for this is our prayer in Jesus' name.
Tunakushukuru na kuheshimu. Hii ni ombi letu kwa jina la Yesu.
And the church say amen.
Na kanisa liseme amina.
Please, let's put our hands together for Bishop Dr.
Tuweke mikono yetu pamoja tunapomkaribisha Askofu Daktari Musa.
Moses Wanyonyi. Please, we can do better.
Tafadhali tunaweza fanya zaidi.
Amen, amen. Thank you.
Asante.
Tupige makofi mpaka afike. Amen.
Amina.
Karibu sana. Thank you.
Amen, amen, amen. Sana. Unasogea mkalie karibu. Bless the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Thank God that I'm speaking to people who matter.
Nashukuru Mungu nazungumza na watu walio wa muhimu.
In the morning we began speaking on sonship.
Asubuhi tulianza kunena juu ya wana.
You know,
Najua
if you are a leader and you are not a son,
kama wewe ni kiongozi na wewe si mwana,
you are not a son in the house,
wewe si mwana kwa nyumba,
then you'll be a problem to your leader.
basi utakuwa shida kwa kiongozi wako.
You must in your heart
Ni lazima katika moyo wako
be a son.
uwe mwana.
I want to be a son in this house.
Nataka niwe mwana katika nyumba hii.
And in the morning we said,
Na asubuhi tulisema
sons have a sense of belonging.
wana wanahisi wako na kwao.
So as a leader, that is something you must be proud of.
Kama kiongozi, hicho ndicho kitu ambacho lazima ujivunie,
That you have a sense of belonging.
ya kwamba wewe una kwenu.
Proudly,
Kwa kujivunia wewe ni wa.
you belong. Sometimes I follow Kisembe speak.
Wakati mwingine huwa nafuata Kisembe akizungumza.
A few times I have followed him
Mara kadhaa nimemfuata pale kwa Facebook
on Facebook, giving the story of his life
akipeana hadithi ya maisha yake na huduma wake
and ministry and how he ended up in this house,
na jinsi alijikuta hapa kanisani,
that he's serving with Apostle Margaret.
ya kwamba anatumika na Mtume Margaret,
And he speaks about it so passionately.
na yeye huizungumzia kwa shauku sana.
It is like when you oppose him, he can hit you.
Ni kana kwamba ukijaribu kusimama mbele zake anaweza pita na wewe.
He speaks about it so passionately.
Anaizungumza kwa shauku.
Sons have a sense of belonging.
Wana wanahisi wako kwao.
That's a very, very important aspect.
Hilo ni jambo la muhimu mno.
And we say the sons,
Na tukasema wana
have a kingdom mind, kingdom business mind.
wana mawazo ya kifalme.
They are focused on the kingdom business.
Wao wanatazamia kazi ya ufalme.
They know we are in this house for kingdom business.
Wanajua tuko hapa kwa ajili ya kazi ya ufalme, hakuna lingine.
Nothing else. They look out what is the kingdom business in this house.
Wanatazama kutafuta kazi gani iliyopo katika hii nyumba,
And the kingdom business we have
na biashara au kazi ya ufalme walio nayo
is bringing souls to the kingdom.
ni kuwaleta watu kwa ufalme.
That is our kingdom business.
Hiyo ndio biashara au kazi ya ufalme wetu.
Jesus said, go and make disciples of every nation.
Yesu akasema, enendeni muwafanye wanafunzi wa kila ukoo.
That is our kingdom business.
Na hiyo ndio kazi ya ufalme wetu.
We are committed to soul winning,
Tumejitolea kwa ajili ya kuleta watu kwa Mungu.
committed to kingdom business.
Tumejitolea kwa biashara ya ufalme,
That whatever we do, it is kingdom business.
ya kwamba chochote tufanyacho ni kwa ajili ya ufalme.
And number three, we said, sons, come with you to the mountain
Jambo la tatu tukasema, wana wanaenda na wewe kwenye mlima,
that the Lord has shown you.
mlima ambao Bwana amekuonyesha.
As a son in the house, you are supposed to know
Kama mwana kwa nyumba, wastahili kujua
the vision of your pastor.
maono ya mchungaji wako.
Where is our church going?
Kanisa letu linaenda wapi?
10 years from now, 5 years from now.
Miaka 10 kutoka sasa, miaka 5 kutoka sasa.
And you come along with your pastor
Na wewe unashikana mkono pamoja na mchungaji wako, mnaelekea kwa ule mlima.
to that mountain. Number 4, we said, sons are for a sacrifice.
Jambo la nne tukasema, wana ni kwa ajili ya dhabihu.
Isaac had no problem
Isaka hakukuwa na shida
to be sacrificed.
kuuliwa kama dhabihu.
Isaac had no problem at all,
Isaka hakukuwa na shida yeyote
to be tied and to be put on the altar.
kufungwa na kuwekwa kwenye madhabahu.
Some of you seated here,
Wengine wenu mlioketi hapa,
a few years from now,
miaka michache toka sasa,
God will be leading you into pastoral ministries.
Mungu atawaelekeza katika huduma ya uchungaji,
Or it could be leading you into another ministry.
ama anaweza kukuongoza kwa huduma nyingine.
Sons are for sacrifice.
Wana ni kwa ajili ya dhabihu.
And there is a joy in sacrifice.
Na unajua kuna furaha katika dhabihu.
There is a joy in sacrifice.
Kuna furaha katika dhabihu.
You can go to the next slide. I just want to complete that. Then I begin to share what I wanted to share this evening.
Nataka nimalizie hii.
Number 5, that the sons, yeah, after that, you can go to the next, yeah, after, yes, the next slide.
Jambo la tano, ya kwamba
That sons, true sons are distressed by the very things that distress the father.
wana halisi wanasononeshwa na vitu vinavyosononesha wazazi wao.
The things that distress your father
Vitu vinavyomsononesha baba yako
are the things that distress you.
ndivyo vitu vitakavyokusononesha wewe pia.
You look at those pictures, hey, this guy, these people are distressed.
Angalia hizo picha. Hawa wamesononeka.
What is that distressing them?
Nini hicho kinachowasononesha?
That the things that make your pastor cry should be the things that make you cry.
Ya kwamba vitu vinavyomfanya mchungaji aliye vyastahili kuwa vitu ambavyo vinakufanya wewe ulie.
Let's look at Ezekiel chapter 9 verse 4.
Tuangalie Ezekieli 9 mstari wa 4.
Ezekiel 9 verse 4.
Ezekieli 9 mstari wa 4.
Good News Bible is saying this.
Nakala ya Good News inasema hivi:
Go through the whole city of Jerusalem
angalia mji mzima wa Yerusalemu
and put a mark on the forehead
na uweke alama kwenye nyuso zao.
of everyone who is distressed
Uweke alama kwenye kipaji cha nyuso zao kwa yeyote aliyesononeka na aliye kwenye shida,
and troubled because of all the disgusting things being done in the city.
kwa sababu ya mambo maovu au uovu unaoendelea mjini.
True sons are disgusted, they are troubled
Wana halisi wanasumbuka
by the evil that goes on in the city.
kwa matatizo yanayoendelea mjini.
What should be the things that should be distressed, stress us?
Sasa vitu gani vyastahili kutusononesha?
You can go to the next slide. The many mushrooming, pubs and clubs mushrooming in the county.
Sasa hizi bar na clubs ambazo zinachipuka katika kaunti yetu,
Friends, I have come to realize
wapenzi, nimegundua
it is easier in this town to begin a pub than a church.
ni rahisi sana katika mji huu wetu kuanza bar kuliko kuanza kanisa.
That should worry us.
Hilo lastahili kutupa wasiwasi.
That should worry us.
Hilo lastahili kutupa wasiwasi.
I want you to do your own study.
Nataka mwenyewe ufanye uchunguzi wako.
Drive around Kibomet and this area and count how many churches here
Zunguka hapa Kibomet na maeneo haya na uhesabu ni makanisa ngapi yapo na mabaa ni ngapi yaliyopo.
and how many pubs. At one time,
Wakati mmoja
just go to town
nilienda mjini.
and just see how many places sell alcohol
Wakati mmoja enda tu mjini uangalie ni mahali pangapi kunauzwa vileo hapa mjini.
in town. You will be surprised.
Utashangazwa mno.
That should be a concern to us as a church.
Hiyo inastahili kutusumbua sisi kama kanisa.
We have a drunken city.
Tuna mji ambao ni wa vileo.
We have a drunken city.
Tuna mji ambao ni wa vileo.
That should be an issue of prayer.
Na hilo lastahili kuwa jambo la maombi.
At one time, I have lived in this city, for a couple of years.
Wakati mmoja nimeishi hapa mjini miaka kadhaa.
We had Mbolea Bar, where there is, this, nowadays is what? Ni support wholesalers. Hapo Mwangaza, hiyo laini ya Mwangaza. We had Mbolea Bar there.
Kulikuwa pale na bar pale Mbolea.
We had Blue Room.
Tulikuwa na Blue Room.
Blue Room ilikuwa ni hapo Kitale Hotel, hapo not Vision Gate, hapo around kule nyuma. Mahali huyu Pastor Waswa kwa na kanisa pale. That was a Blue Room.
Hapo ndio ilikuwa inaitwa Blue Room.
We had Rock Bar
Tulikuwa na Rock.
ambaye ilikuwa Taski sasa. I remember taking the church
Nakumbuka wakati mmoja nikilichukua kanisa
and we went around town
na tulizunguka mjini mchana tukitembea kwa ajili ya maombi ya kinabii,
during the day for prophetic prayer. And we stood where those bars are
na tulisimama mahali hizo baa zilikuwa na tukatangaza,
and decreed, made a declaration.
tukatoa usemi.
The owner of Mbolea Bar came to be saved.
Mwenye wa Mbolea alitoka akaokoka,
He died as a pastor
yeye ameaga akiwa mchungaji na akabadilisha biashara.
and he turned it into something else. In fact, our church began meeting there.
Sasa kanisa likaanza kukutana pale na Blue Room ikafungwa, kanisa limekuwa likikutana pale.
Blue Room closed down and our church has been meeting there. Rock closed down.
Rock ikafungwa.
At one time, I remember I passed around Rock at midnight.
Wakati mwingine nakumbuka nilipita pale karibu na Rock masaa ya usiku.
I was coming from the farm we were harvesting.
Nilitoka shambani, tulikuwa tunavuna,
We were very hungry and very tired.
tukawa na njaa na tumechoka.
So I stopped there just to go and buy some chips and chicken.
Sasa nikasimama pale niende ninunue pale chipo na kuku.
The bar was upstairs and also the restaurant.
Sasa baa ilikuwa juu na pia mahali pa kunywa.
So as I went, I began climbing.
Nilipoanza kupanda, sasa yule mlinzi akaja akasimama mbele yangu akauliza, wewe pastor unaenda wapi?
The watchman came and he stood in front of me. I said, where are you going, Pastor? He said, I'm going to the hotel.
Nikamwambia naenda kwa hoteli.
He said, no, you cannot enter here.
Akasema hapa wewe huwezi ingia.
I said, why? He said, you are our pastor.
Nikamuuliza kwa nini? Akasema wewe ni mchungaji wetu na kujua wewe ni mchungaji wetu, hatuwezi kukuruhusu uingie hapa, wewe huwezi ingia hapa mchungaji.
I know you, you are our pastor. We cannot allow you to enter here. You can't enter here, Pastor. I told him, excuse me.
Nikamwambia tafadhali,
I am tired, I'm hungry.
nimechoka na nina njaa, nahitaji tu chipo na kuku.
I need some chips and chicken. He said, Pastor, women are naked up here.
Akasema mchungaji, huko juu wa mama wako uchi,
I can't allow you to go there.
hata siwezi kuruhusu uende.
And as we were talking, some naked girls came out.
Na tulipokuwa tunazungumza, sasa wasichana walio uchi wakaja.
He said, Pastor, you see what I'm telling you?
Akasema pastor, unaona chenye nakwambia?
And he stood to hinder me not to see them.
Na akasimama kunifunika nisiwaone hao wanawake.
He sent somebody and said, go and call the manager.
Akatuma mtu amuite manager.
The manager was called.
Sasa manager akaitwa.
And he told the manager, attend to our pastor.
Akamwambia, wewe mshughulikie mchungaji wetu.
The manager went and brought me chips and chicken.
Ule manager akaenda akaniletea chipo chini.
And that is the day that provoked me.
Sasa hiyo ndio siku ilinipea kisirani ya kwamba katika mji wetu tuna vitu kama hivyo vinaendelea.
That in our city, we have such things going on. These are the things Apostle Margaret should be able to distress us.
Hivi ndivyo vitu Mtume Margaret vyastahili kutusononesha,
And we should be able to pray about.
na tuwastahili kuomba kwa ajili ya vitu hivi.
Right now we have a bar at the entrance of the city.
Sasa hivi tuna baa pale, ukiingia tu mjini.
A bar at the entrance of the city.
Ukiingia tu mjini, cha kwanza ni baa.
We cannot allow
Hatuwezi kuruhusu
that when you enter the city,
ya kwamba ukiingia mjini
it is the bar welcoming you
ni baa inakukaribisha mjini.
in the city. We should become mad enough
Lazima tukue na kisirani, tukasirike na tutoe usemi au tutangaze.
and make a declaration. The teen girls, engaged in prostitution in this town.
Vijana wachanga barubaru wanajiingiza katika mambo ya ngono katika mji huu.
If you went to Line Moja,
Kama ungeenda pale laini moja,
11 o'clock
uende kuanzia masaa 5 usiku na masaa ya usiku, utaona maajabu.
and midnight, you will see wonders. Behind Line Moja,
Nyuma ya laini moja,
go there during midnight
enda pale wakati wa usiku wa manane na uone kinachoendelea pale.
and see what's happening there. That is where homosexuality takes place.
Hapo ndipo ushoga unaendelea
Behind Line Moja.
nyuma ya laini moja.
And opposite Jehovah Jireh,
Na pia mkabala na Jehovah Jireh, hii njia ya kuingia ni nami.
there is this road going to Ninami. There are lodgings here.
Kuna vyumba vya kulala hapo.
Those are lodgings.
Hizo ni lodgings.
No nonsense lodgings.
Hizo si zile za kawaida za kulala.
Men are killed there.
Wanaume wanauawa pale
Those lodgings.
katika hizo lodgings.
The drug addiction,
Kule kulewa kunalewa pale.
and especially alcoholism in Kitale,
Ulevi hapa mjini.
those are the issues that the church will be able to pray about.
Hizo ndizo vitu kanisa lastahili kuomba kwavyo.
If we want to take Kitale for Jesus,
Kama tutateka mji huu kwa ajili ya Yesu,
these are the things that we need to be able to consider in our prayers.
hivyo ndio baadhi ya vitu ambavyo tunastahili kuwazia katika maombi yetu.
True sons are distressed
Watoto wa kweli wanahuzunishwa na mambo yanayohuzunisha wazazi wao.
by the things that distress. Number 6, true sons are loyal
Jambo la sita, wana halisi ni waaminifu pasipo kujali.
regardless. When you are a son, you are loyal.
Kama wewe ni mwana, wewe ni mwaminifu.
Welcome those who are coming in. Karibu sana.
Karibuni kwa wanaoingia.
True sons are loyal
Wana waaminifu ni wa kutegemewa pasipo kujali.
regardless. You know what? They are loyal.
Wao ni waaminifu.
What is loyalty? Let's define loyalty.
Wacha tuangalie uaminifu ni nini.
Go to the next slide. What is loyalty?
Sasa kuwa waaminifu hapo ni nini?
You know, the word loyal is defined as giving or showing a firm and constant support or allegiance to a person or an institution.
Ni kuonyesha msimamo dhabiti kuhusu mtu ama kuhusu kampuni ambayo unaiamini kabisa.
You give your allegiance to a person or to an institution.
Wewe unaiheshimu. Unaheshimu mtu ama kikundi.
People who are in ODM were very loyal to Raila.
Watu ambao wako kwa ODM walikuwa waaminifu sana kwa Raila.
There was a very strong feeling of support or allegiance, regardless of whether he was right or wrong.
Yaani kulikuwa na njia ya kumsaidia na kumsupport pasipo kujali yuko sawa ama amekosea.
Regardless of whether it was right or wrong.
Pasipo kujali yuko sawa ama amekosea.
It was like a worship.
Ilikuwa ni kama ibada.
Loyalty is a commitment in spite.
Yaani kujitolea ni kujitolea pasipo kuangalia mazingira.
You are committed.
Wewe ni mwaminifu.
Sons are committed to the home.
Wana wamejitolea kwa baba yao.
They are loyal,
Wao ni waaminifu
regardless of.
pasipo kujali.
How do you measure loyalty?
Utapimaje uaminifu?
How do you measure loyalty?
Utapimaje uaminifu?
This is very important.
La muhimu mno,
Loyalty is measured
uaminifu unapimwa
when, one, you don't understand your father.
wakati cha kwanza kama hauelewi baba yako.
At one time in the book of John,
Wakati mmoja katika kitabu cha Yohana
6:51 to 52,
6:51 hadi 52, Yesu akasema,
Jesus said, I am the living bread that came down from heaven.
mimi ni mkate uishio niliyetoka juu mbinguni,
Anyone who eats this bread will live forever.
na yeyote atakayeula mkate huu ataishi milele.
And this bread which I will offer so the world may live, is my flesh.
Na mkate ambao nitaacha ili ulimwengu uweze kukumbuka milele ni mwili wangu.
And then they said, how can this man give us his flesh to eat?
Na wakamwangalia wakasema, mtu huyu awezaje kutupa mwili wake tule?
They asked.
Wakauliza.
And from that point on,
Na kutoka pale kuendelea, Biblia inasema mstari unaofuata, wakati huo huo
the Bible says in the next verse, at this point, many of his disciples deserted, turned away and deserted him.
wengi ya wanafunzi wake wakageuka na kumuacha.
When it came to him saying, you have to eat my flesh.
Ilipofika kiwango cha wao kusema wale mwili wangu,
Akasema, hii dini gani tuliingia? Ya kukula mwili yake. Hii dini tutoke. And they deserted.
wakamwacha.
In verse 67, Jesus turned to the 12 and asked them, are you also going to leave?
Mstari wa 67, Yesu akawageukia wale 12 akawauliza, hata ninyi mtaniwacha?
Simon Peter replied,
Simoni Petero akajibu, Bwana,
Lord, to whom will we go?
na kwa nani tumwendee?
You have the words that give eternal life.
Una maneno yanayopeana uzima wa milele.
Not that Peter understood what Jesus was saying,
Si eti kwamba Petero alielewa yale Yesu alisema.
but he was just loyal.
Yeye alikuwa tu mwaminifu.
And he says, hard as these things may be,
Na akasema hata kama vitu hivi vinakaa vigumu, ni maneno ya uzima wa milele.
there are words of eternal life. We shall go with you.
Tutaenda na wewe, tutakufuata.
We shall follow you. Loyalty
Uaminifu
is measured when there is misunderstanding.
unapimwa wakati kuna kutokuelewana.
The 12 disciples were loyal, even when they didn't stand.
Wale wanafunzi 12 walikuwa waaminifu hata wakati ambapo hawakuelewa.
You don't have to always understand your pastor.
Si lazima umwelewe mchungaji wako daima,
Like you will not always understand your father,
kama vile tu hautamwelewa baba yako siku zote, baba yako wa kimwili.
your own fleshly father. There are things that I do, my children doesn't understand, even my wife doesn't understand, but she's there to support.
Kuna vitu nafanya watoto wangu hawaelewi, hata mke wangu haelewi, lakini yeye yuko pale kunisaidia.
That is loyalty.
Huo ni uaminifu.
Some people say, I can't do something that I don't understand.
Watu wengine wanasema siwezi fanya kitu sielewi.
Who told you to understand everything?
Nani alisema uelewe kila kitu?
God will not allow you to do that.
Mungu hataruhusu fanye hivyo.
You will not always understand everything.
Hautaelewa siku zote kila kitu.
When I wanted to begin the second service
Wakati nilitaka kuanza ibada ya pili kanisani pale social hall,
in the social hall, even my wife didn't understand me.
hata mke wangu hakunielewa na nikaanza.
And I began. And that's how the church grew.
Na hivyo ndivyo kanisa lilikuwa.
There are things I have done when people don't understand
Kuna vitu nimefanya wakati watu hawaelewi
and they have yielded fruit.
na vimezaa matunda.
Loyalty is measured.
Uaminifu unapimwa.
Number two, when there is a fallout,
Uaminifu unapimwa wakati kuna mgawanyiko, wakati watu wanatoka.
when people are leaving, how do you take it?
Wewe unaichukulia namna gani?
In 2 Timothy chapter 4, verse 10 to 14,
Timotheo wa pili 4 mstari wa 10 hadi 14, Paulo anasema,
Paul says, Demas has forsaken me,
Dema ameniacha
having loved this present world.
akiwa amependa ulimwengu wa sasa, na sasa Luka peke yake yuko nami, na Alexander mgonga chuma aliniumiza zaidi.
Only Luke is with me. Alexander the coppersmith did me much harm. May the Lord repay him
Bwana Mungu na amlipe kulingana na matendo yake.
according to his works. Up to now, I have never understood what Alexander did to Paul.
Hadi sasa sijawahi elewa Alexander mgonga chuma alifanyia nini Paulo.
When I get to heaven, I want to ask Paul, what did Alexander do?
Nikifika mbinguni nataka kumuuliza Paulo, kwani Alexander alikufanyia nini?
When you read this verse in the Bukusu Bible, it says, Alexander mubasi anyala lukali, welo mwenako ya murunga.
Ukisoma huu mstari katika Kibukusu, Alexander alinifinya sana.
Yani alikanyaga kwa kidonda kwa makusudi. Ile uchungu Paulo alisikia, Ilikuwa mbaya. Anasema, Demas has forsaken me.
Sema Demas ameniacha.
He has loved the present world.
Amependa ulimwengu wa sasa.
He doesn't have kingdom mind.
Yeye hana mawazo ya kiufalme.
Only Luke is with me.
Lakini Luka tuko na yeye.
That is loyalty.
Hiyo ni uaminifu.
Luke remained when others have gone.
Sasa Luka alibaki wakati wengine walienda.
Sons are loyal.
Wana ni waaminifu.
Sons are loyal.
Wana ni waaminifu.
In the ministry, there comes a time of people falling out.
Katika huduma inafika wakati ambao wengine wanajitoa.
It may not be physical people leaving, but just that emotionally and spiritually, people get detached from the pastor.
Huenda si kujitoa kimwili wanatoka, lakini katika hisia na mawazo watu wanatengana na mchungaji.
Pastor talks to people and they're just looking at him.
Mchungaji anawazungumzia watu na wao wanamwangalia.
They can't be able to do anything.
Hawawezi kufanya chochote.
Where are you at such a time?
Wewe uko wapi kwa kipindi kama hicho?
Where are you at such a time?
Uko wapi kwa nyakati au wakati kama huo?
You read the story of Paul.
Ukisoma hadithi ya Paulo, anaandika na kusema, anamwambia Timotheo, unapokuja tafadhali njoo na John Mark, kwa sababu sasa atanifaa zaidi.
He writes and says, he tells Timothy, when you come, bring John Mark with you, because he's now useful. And he says, may the Lord remember the household of Onesiphorus, for they have visited me more than once.
Na anasema Mungu na akumbuke nyumba ya Onesiforo, kwa kuwa wamenitembelea zaidi ya mara moja.
That is loyalty.
Huo ni uaminifu.
Sons are loyal, regardless.
Wana ni waaminifu pasipo kujali.
You know, in 2 Timothy 1:15, he's saying,
Timotheo wa pili 1:15 anasema
everyone in the province of Asia has left me,
kila mmoja katika mkoa wa Asia ameniacha,
including Phygelus and Hermogenes.
pamoja Figelus na Hermogenes.
Yeah, these were the true friends of Paul
Hawa walikuwa marafiki wa kweli wa Paulo ambao hawakustahili kumwacha, lakini walimwacha.
who could not have left him, but they left him. He says, may the Lord show mercy to the house of Onesiphorus, because he often refreshed me and was not ashamed of my chains.
Anasema Bwana aonyeshe rehema kwa nyumba ya Onesiforo, maana alinishinda akinipa maji, sikuaibika na minyororo zangu.
When he was in Rome, he searched for me until he found me.
Wakati alikuwa Rumi alinitafuta hadi akanipata.
You know very well how many times he helped me in Ephesus.
Unajua vizuri mara ngapi alinisaidia pale Efeso.
Onesiphorus was loyal.
Onesiforo alikuwa mwaminifu.
Be loyal to your church.
Kuwa mwaminifu kwa kanisa lako.
Be loyal to your pastor.
Kuwa mwaminifu kwa mchungaji wako.
Loyalty is also measured
Pia uaminifu unapimwa
when your father rebukes you.
wakati baba yako anakukemea, wakati kuna kukemewa.
When there is a rebuke. In Matthew chapter 16, verse 21 to 23,
Mathayo 16 mstari wa 21 hadi 23.
the Bible says, from that time, Jesus began to say plainly to his disciples,
Biblia inasema kuanzia wakati huo Yesu akaanza kuwazungumzia waziwazi wanafunzi wake.
I must go to Jerusalem
Akasema lazima niende Yerusalemu na niteseke sana pale Yerusalemu
and suffer much from the chief priests.
kwa mikono ya makuhani wakuu.
And he said, I will be put to death.
Na akasema nitauawa.
The Bible continues, Peter took him aside and began to rebuke him and say, that must never happen to you.
Biblia inaendelea, Petero akamweka kando na akaanza kumkemea. Akasema hilo halitatendeka na wewe.
Then Jesus turned around and said to Peter, get away from me, Satan.
Kisha Yesu akageuka akamwambia Petero, ondoka mbele zangu shetani,
You are an obstacle in my way.
wewe ni kizuizi njiani mwangu, kwa sababu mawazo haya hayatoki kwa Mungu ila kutoka kwa asili ya mwanadamu.
Because these thoughts don't come from God, but from human nature. My friend,
Mpenzi,
this is a strong rebuke.
huku ni kukemewa kwa ajabu.
For your pastor to tell you, get away from me, Satan.
Yaani mchungaji wako akugeukia kuambie toka mbele yangu shetani.
Yani you have walked with him, and all he sees is Satan in you.
Kwani mmetembea na yeye na yale anaona yote ni shetani.
But Peter never left.
Lakini Petero hakumwacha.
Read the scriptures.
Soma maandiko, hakumwacha.
He never left. He never he stood. He was just loyal to Jesus.
Alikuwa tu mwaminifu kwa Yesu.
He was loyal.
Alikuwa mwaminifu.
Even from here, Jesus speaks about his death.
Hata kutoka hapo Yesu anazungumzia juu ya kifo chake.
Peter felt humiliated.
Petero akahisi amegandamizwa, lakini hakukasirika.
But he never took offense. He remained loyal to his master.
Alibaki mwaminifu kwa bwana wake.
Your pastor can rebuke you.
Mchungaji wako anaweza kukukemea.
It is for your good.
Ni kwa ajili ya wema wako.
It is for your good.
Ni kwa ajili ya wema wako.
Ask her. At one time she was interpreting for me.
Wakati mmoja nilikuwa namtafsiria
And I turned toward her and rebuked her before the church.
na akanigeukia, akanikemea kwa madhabahu.
I was talking about people who have lived in municipal houses
Alikuwa anazungumzia juu ya watu ambao wameishi kwenye nyumba za kanjo hadi wamepanda miti za avocado.
and if they have planted avocados. And she was interpreting.
Na mimi nilikuwa tunatafsiri.
And I just said, and you are one of them.
Na akanigeukia akaniambia, na wewe ni mmoja wao.
You have lived in a municipal house and did you?
Umeishi kwa nyumba ya kanjo mpaka mnazeeka.
It was not a kind rebuke.
Haikukuwa rahisi,
But that is what changed them to begin building their house.
lakini hiyo ndio ilitutia kisirani ya kutafuta shamba kujenga.
It helped.
Ili tusaidia
You know, I pray for people in the church every beginning of the year.
na waombea watu kanisani kila mwanzo wa mwaka.
And that day,
Na siku hiyo
when people came forward for prayer,
watu walipokuja mbele kwa maombi, akawaangalia na kitu kikaniambia, hawa watu
I looked at them and something told me, these very people, you have prayed for them for the last 5 years.
umewaombea miaka 5 imepita.
And I began asking them, haven't I prayed for you to build a house for 5 years?
Akaanza kuuliza, si wewe nimekuombea kujenga nyumba miaka 5 sasa?
They say, yes.
Ndio.
What is the issue?
Shida iko wapi?
They say, I have no money.
Sina pesa.
Each one was saying, I have no money.
Kila mmoja alisema hana pesa.
Then I asked them, hey, do you eat bread for breakfast?
Kisha nikawauliza, mnakula mkate na chai asubuhi?
They said, yes.
Wakasema ndio.
You eat bread for breakfast?
Mnakula mkate kila asubuhi?
In fact, I asked her, you eat bread for breakfast? And she proudly said, we eat for bread.
Asubuhi.
How much is bread?
Nauliza, mkate ni pesa ngapi?
50 shillings. So times 4 is 200.
200.
How much is a brick? By that time it was 5 shillings or 7.
10.
So 5 divided by 200.
Nauliza 5. Kigawa na 200.
Hiyo ni ngapi? 40. So somebody eats 40 bricks every morning and you say you have no money.
Mnaangamiza matofali 40 asubuhi moja.
Honestly,
Kwa hakika.
you are eating 40 bricks every morning and you have no money to build the house.
Na hamna pesa ya kujenga.
Hey, that is where I became mad.
Alishikwa na kisirani akaturarua.
That service was not a smooth service. But the rebuke helped.
Lakini kule kukemewa kulitusaidia.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Peter remained loyal even after rebuke.
Petero alibaki mwaminifu hata baada ya kukemewa.
How do you test loyalty?
Unajaribu namna gani uaminifu?
Number 4, when you have to wait for your inheritance.
Jambo la 4, wakati itabidi usubiri upewe urithi.
You know, slaves work for wages.
Unajua watumwa wao hufanya kazi walipwe,
They are paid at the end of every month.
wanalipwa mwisho wa kila mwezi.
Sons don't work for wages.
Wana hawafanyi kazi walipwe.
Sons wait for an inheritance.
Wana wanangoja urithi.
They know this is ours.
Wanajua hii ni yetu, wanangoja urithi.
They wait for an inheritance. In 2 Kings chapter 2 verse 9,
Wafalme wa Pili mstari wa 9,
when Elijah is going to heaven,
wakati Elijah anapaa
he asks Elisha. Bible says, and it came to pass when they were gone over that Elijah said unto Elisha,
anamuuliza Elisha. Biblia inasema na ikawadia wakati walikuwa wamevuka ya kwamba Akamwambia Elisha,
"Ask what I shall do for thee before I am taken from thee."
niulize nikufanyie nini kabla ya kutwaliwa kutoka kwako.
And Elisha said, "I pray thee, let a double portion of thy spirit be upon me."
Na Elisha akasema, nakusihi upako wa roho wako awe juu yangu maradufu.
Elisha wanted an inheritance.
Sasa Elisha alitaka urithi.
Elisha was serving Elijah
Elijah alikuwa anamtumikia Elisha,
and was in his whole life waiting for this day.
na siku zote maishani alikuwa anangoja siku hii.
Sons, even when they have an opportunity
Wana hata wakati wana fursa ya kutoka hawataondoka,
to live, will not live because they are waiting for an inheritance.
maana wanasubiri urithi.
I want to tell you for free, it is possible you can be able to see yourself as now, I think I am fit.
Nataka nikuambie bure, yawezekana waweza kujiona mimi sasa mali nimefika, nimeiva, niko sawa, nimeiva,
I am fit. I can leave this church and open a church.
naweza toka na nifungue kanisa, na nina umati, kuna watu ninao, yaani nikikanyaga nje watu wataenda na mimi.
And I have a following. Even when I leave, people shall live with me. For sure you can.
Kwa hakika unaweza, na pia watu wanaweza enda na wewe.
And the people can live with you. Hiyo ni kujikatia shamba, sio kupewa urithi. Hiyo ni kujikatia shamba, sio kupewa urithi. Wait for an inheritance.
Ngoja urithi wako,
Wait for an inheritance.
ngoja urithi wako,
A time comes.
wakati unawadia.
Many people left my church
Watu wengi walitoka kanisani mwetu
because they felt anointed.
kwa sababu walihisi wana upako, lakini wale wale walioenda wakiwa wamepakwa,
But the very people who left anointed, the struggles they are going through
mang'ang'ano wanayopitia ya kihuduma ni mang'ang'ano zaidi.
are much struggles. I met one because he felt he's so anointed,
Nilikutana na mmoja kwa sababu alihisi amepakwa sana,
and he just felt when he preaches,
akahisi akisimama tu kuhubiri.
you know, you can preach in this church.
Unajua naweza hubiri hapa kanisani.
I have a young man in the church.
Nina kijana pale kanisani, akihubiri
When he preaches, people run with offerings
watu wanakimbianga na sadaka na wanatupa pale miguuni pale.
and they throw at the feet of the apostle. Mimi, when I preach, nobody has ever run with an offering.
Mimi nikihubiri hakuna mtu analeta sadaka, lakini yeye akihubiri, wapenzi, watu wanasimama, wanakimbia na sadaka.
But him, when he preaches, my friend, people stand, run with offerings. So there is one who left, and he thought he will attract money just like that.
Sasa kuna mmoja alitoka na akadhani atavutia pesa hivyo hivyo.
I met him and said, how is the church doing?
Nakutana naye nikamuuliza kanisa linaendeleaje?
I says, Pastor, I can't tell you.
Akasema mchungaji, hata siwezi kuambia.
Church is a problem.
Kanisa ni shida.
Leading church is not easy. I told him, but I thought you saw it so easy.
Kuongoza kanisa si rahisi. Si wewe uliona ilikuwa rahisi sana na ukaenda na ukachukua mpaka washirika wangu mkaenda nao, na wale pia alienda nao pia walienda, walimwacha.
And you went. And you took my members with you. And those he took also left him. Wait for an inheritance.
Wewe subiri upewe urithi.
Wait for an inheritance.
Subiri upewe urithi.
Her and the husband have remained in church.
Mimi na mume wangu tumebaki kanisani.
Recently, last year,
Mwaka jana juzi,
Bishop asked that we recommend people for ordination.
askofu akauliza tuwapendekeze watu kwa ajili ya kuwekwa wakfu.
And I recommended they were part of the team.
Na wakapendeza majina yetu, tulikuwa sehemu ya hicho kikundi.
They were part of the team that was ordained.
Tulikuwa sehemu ya kikundi ambayo tuliwekwa wakfu.
Now recognized all over this country as ministers in Deliverance Church.
Sasa tumetambuliwa nchini kama wahuduma katika Deliverance Church.
Sons wait for an inheritance.
Wana wanasubiri urithi.
They don't fight for an inheritance.
Wao hawapiganii urithi.
Check your loyalty as a leader.
Chunguza uaminifu wako kama kiongozi.
Loyalty is a commitment in spite of.
Uaminifu ni kujitolea katika kiwango chake.
Even when you have an I like the spirit of Peter.
Napenda roho ya Petero.
Peter, even after he had been called Satan,
Yaani hata baada ya kuita Petero, Yesu mwenyewe anamuita shetani, bado anasema nitakufa na wewe.
still he said, I will die with you. And when the people came to arrest Jesus,
Na watu walipokuja kumshika Yesu,
Peter had a sword with him.
Petero alikuwa na upanga.
And he said, I cannot stand to see my Lord just taken away like that.
Akasema, mimi siwezi kusimama nione tu Bwana wangu anachukuliwa hivyo.
He took the sword, cut off the ear of a servant.
Akachomoa upanga, akashwa masikio ya mtu.
And Jesus rebukes him again.
Naye Yesu bado tena anamkemea, akamwambia Peter, weka upanga wako mbali.
Says, Peter, put back your sword. And Jesus bends.
Yesu anainama tena, anachukua ile masikio tena anarudisha kwa ule mwenye amekuja kumshika.
He takes the ear and he puts it back. I think that's what confused Peter.
Sasa hiyo hata ndio kilichanganya Petero zaidi.
No wonder he said, I don't know this man.
Ndio maana alisema huyu jamaa simujui.
Yeah, a man you try to defend like this.
Yaani unajaribu kumtetea na anakutukana,
Alafu anarudisha tena sikio. Na ilikuwa nimekata hiyo masikio. Huyu mtu angelikumbuka. Na Yesu anarudisha. But he still remained.
lakini bado anabaki.
He was loyal to Jesus Christ.
Alikuwa mwaminifu kwa Yesu Kristo.
Number 7, true sons delight in honoring their father.
Jambo la saba, wana halisi wanafurahia katika kuheshimu baba yao.
True sons delight in honoring
Wana halisi wanafurahia kuheshimu baba yao.
their father. That's what true sons do.
Hicho ndicho wana halisi wanafanya, wanafurahia kumheshimu baba yao.
They delight in honoring their father. Let's look at some scripture. Malachi chapter 1 verse 6 says, children honor their parents
Malaki 1:6 inasema wana waheshimu wazazi wao
and the servants honor their masters.
na watumishi waheshimu mabwana zao.
If I am your father, why don't you honor me?
Kama mimi ni baba yenu, mbona hamniheshimu?
If you have a father in the house, children delight in honoring their father.
Kama una baba nyumbani, watoto hufurahia katika kumheshimu baba yao.
How shall I honor my father?
Nitamheshimu baba yangu vipi?
One, I brag about my dad.
La kwanza, najivunia baba yangu.
I brag about my dad.
Najivunia baba yangu.
Bishop Mark has been going around the country
Askofu Mark amekuwa akizunguka nchini,
and he has had his children.
amekuwa na watoto wake,
And he was giving a story of his daughter.
na alikuwa anapeana hadithi ya binti wake.
And the first time he gave a story of his daughter,
Mara ya kwanza alitoa hadithi ya binti wake,
you know, the girl was about school age.
alikuwa msichana, alikuwa umri wa shule,
And so she asked the dad, 2.5 years, when will I go to school?
akauliza baba yake, akamuuliza akiwa miaka 2.5, nitaenda lini shule?
And the dad told her, when the schools close this time
Na naye baba akamwambia, wakati shule zitafunga, wakifungua, nitakununulia uniform na wewe uende shule.
and they open, I'm going to buy your uniform and you go to school. So the child told the brothers, Dad has said, when the schools close and then they open, he will buy me uniform.
Sasa mtoto akaambia ndugu zake, dadi amesema wakifunga shule na wafungue, atanunulia uniform na mimi niende shule.
I go to school. The school's closed.
Shule zikafungwa,
The child has no idea the schools have closed.
hajui shule zimefungwa, wakafungua, hana shule, shule zifungua, hana habari shule zilifungua.
They opened. She has no idea the schools have opened. The father went to school,
Baba akaenda shule,
and the school told him she must be 3 years
shule ikamwambia lazima angalau afike miaka 3 ndiye aingie,
to come in. And then she can't come in now in the middle of the year.
na hawezi ingia katikati ya mwaka.
So at the end of the year, she'll be 3.5.
Sasa mwisho wa mwaka atakuwa miaka 3.5.
So she has to stay home another year.
Sasa ilibidi akae nyumbani tena mwaka mwingine.
And so the brothers began teasing this girl.
Sasa ndugu zake wakaanza kumchezea huyu, unaona wewe huendi shule?
You see, you are not going to school. She told them, no.
Akawaambia, oh, dadi alisema shule zikifunga na zifungue atanunulia uniform, nitaenda shule.
Dad said, when the schools close and they open, he will buy me uniform. I'll go to school. So to her, the schools haven't closed and opened yet.
Yaani kwake shule hazijafungwa na kufunguliwa.
So every day, they tell her, no, you will not go to school.
Sasa kila siku ilikuwa waambia wewe huendi shule, dadi alisema
They say, no, Dad said, when the school closes and they open, he will buy me uniform.
wakifunga shule na wafungue atanunulia uniform niende shule.
I go to school.
Every time she was saying that, until the father had to find a school.
Kila wakati alikuwa anasema, mpaka baba ilimbidi atafute shule, na shule moja ikamchukua na akasema
And one school admitted her and said she will have to be in this school for 3 years before she goes to class 1.
itabidi akae kwa hiyo shule miaka kabla ya kusonga darasa la kwanza.
The father said, even take her, let her stay 4 years, provided she's in school.
Baba akasema hata mkitaka akae miaka 4, mradi ako shule, kwa sababu nyumbani hakukaliki.
Because I have no peace at home. She's always saying, Dad said, when the school closes and the school's open, Dad will buy me uniform.
Kila siku anasema dadi alisema, dadi shule zikifunga sifungue atanunulia uniform.
So he bought her uniform, and it was long.
Akamnunulia uniform na ilikuwa refu, lakini alivaa na akakuja akamwambia ndugu zake, mumeona si dadi amenunua, sasa kesho mimi naenda shule.
But she put it on and came and told the brothers, now, do you see how I look? Now, tomorrow, I'm going to school. She went to school. So when the father said that in one of our meetings, the next day,
Akaenda shule. Sasa baba aliposema moja katikati mikutano yetu, siku iliyofuata
he saw the daughter.
alimuona binti wake
She has printed a t-shirt
ameweka t-shirt, ameandika hapa
and written here, Daddy alisema.
dadi alisema.
Daddy alisema. She was proud.
Alijivunia.
Sons are proud of their father.
Wana wanajivunia baba yao.
That is how you honor.
Hivyo ndivyo unamheshimu.
You know, you are proud. Because I am proud of you, my dad.
Unajivuna. Unasema najivunia baba yangu, najivunia mchungaji wangu.
I am proud of you, my pastor. To honor means,
Kuheshimu inamaanisha,
what does the word honor mean?
neno hili heshimu linamaanisha nini?
Let's go to the next slide.
Twende kwa hiyo.
To honor means to notice him.
Sasa kuheshimu inamaanisha kumtambua.
You become aware of him.
Yaani unatambua yupo, unamuona, unamtambua.
You see him, you detect him. To honor means you regard him.
Inamaanisha unamheshimu.
You consider him, you watch him, you guess him.
Yaani unamwangalia, unampa heshima.
To honor means you prefer him.
Sasa kuona inamaanisha unampendelea, unampendelea, unampenda bora zaidi, unamtamani.
You have a preference. You like him better. You desire him. To honor means you venerate him.
Inamaanisha kumuinua au kumweka juu, unamheshimu, unamfanya awe juu,
You revere him. You idolize him. You hold him in the highest regard.
yaani unamchukulia kwa kiwango cha juu.
To honor means you esteem him.
Inamaanisha unamheshimu zaidi,
You praise and admire him exceedingly.
unamsifu na kumtamani katika kiwango kikuu.
That's what honor is.
Hiyo ndiyo heshima.
That's how you should be proud of your father, be proud of your pastor, be proud of your church.
Hivyo ndivyo wastahili kuheshimu baba yako, mheshimu mchungaji na kanisa lako.
You honor him.
Unamheshimu,
You revere him.
unamweka kiwango cha juu, unamheshimu.
You honor him. You know, how do you express honor?
Unaweza kuonyesha heshima namna gani?
Number two, by covering my father's shame and nakedness.
Jambo la pili, katika kufunika uchi wa baba yangu.
You cover your father's shame and nakedness.
Unafunika aibu ya baba yako.
This picture is showing the two sons of Noah.
Hii picha inaonyesha wale wana wawili wa Nuhu.
When Ham came and told them,
Wakati Ham alikuja akawaambia, mnajua ukweli, Noa alikuwa amelewa,
you know, truly Noah was drunk. He drank until he was naked.
alikunywa hadi akavua mavazi.
But the Bible says, in his tent,
Lakini Biblia inasema katika hema lake
it is Ham who entered the father's tent
ni Ham, yeye ndiye aliingia katika hema la baba
and saw the father's nakedness.
na akaona uchi wa baba yake.
Baba alikuwa amelewa na amelewa kwa hema yake. Kwani sasa shida iko wapi?
Hako kwa nyumba yake,
Mtu yuko kwa bedroom yake na ako uchi amelala, we unaenda huko nini? Ham mwenyewe alitafuta maneno. He went into his father's tent
akaingia kwa hema la baba yake na akaona uchi wa baba yake, na badala ya kunyamaza anakuja kuambia ndugu zake.
and saw the father's nakedness. And instead of keeping quiet, he comes to tell his brothers. His brothers took
Ndugu zake wakachukua shuka, wakatembea kwa migongo.
a covering. They walked backward.
and covered their father.
wakaenda wakafunika baba yao.
That is honor.
Hiyo ni heshima.
God may allow you to see your leader's weakness.
Mungu atakuruhusu uone udhaifu wa viongozi wako.
It is not yours to expose him.
Si yako wewe kwenda kuanza kuitangaza.
Eti unachukua picha sasa wewe ndio unatuma WhatsApp au Facebook. Eti ona vile wahubiri wanafanya. You look for a way of covering.
Unatafuta njia ya kufunika.
Noah got drunk and passed out naked in his tent.
Nuhu alikuwa amekunywa na akawa amelewa, akiwa uchi kwa hema yake.
Ham saw his father naked.
Hamu alimuona babake uchi, akarudi akaenda akawaambia baba ya ndugu zake.
He went and told his brothers that of covering. His brothers took a cloak,
Sasa ndugu zake wakachukua shuka, wakageuza sura zao, hawakuona uchi wa baba yao, walimfunika uchi wa baba yao.
keeping their faces turned away. They did not see their father's nakedness. They covered their father's nakedness. Sons cover their father's nakedness.
Wana hufunika uchi wa baba yao.
When Noah woke up,
Wakati Nuhu aliamka, nimegundua
I have discovered even when people are drunk,
hata wakati watu ni walevi
they still have sense.
bado wanahisia.
He did not curse Ham, he cursed his son.
Hakumlaani Ham, alilaani mwana wake.
True sons delight in covering their father, not exposing him.
Wana halisi hufurahia katika kufunika uchi wa baba yao.
Some of you work as the treasurer or in the finances of the church.
Wengine wenu wanafanya kazi katika hazina ya kanisa.
You will have the privilege of knowing how the pastor spends money.
Mtakuwa na nafasi ya kujua jinsi mchungaji anatumia pesa.
That is, it is not in your mandate
Haiko katika uwezo wenu
to go and expose it.
kuanza kuitangaza.
It is yours to cover them.
Ni nyinyi kusimama.
Sons honor their father by bringing him gifts of honor.
Wana huheshimu baba yao katika kumletea vipawa vya heshima.
By bringing him gifts of honor.
Kwa kumletea vipawa vya heshima.
There is a gift that you look at it and you know this is honor.
Kuna kipawa hata ukikiangalia na we mwenyewe unajua hii ni heshima, na unajua hii si heshima.
And you know this is not honor. We have a Mother's Day coming.
Tuna siku ya wamama inakuja, kuna siku ya wababa inakuja.
Father's Day coming. How do you honor
Utawaheshimu namna gani viongozi wenu?
your leader? Birthday coming.
Birthdays zinakuja, utawaheshimu namna gani?
How do you honor? Mashujaa Day coming.
Mashujaa inakuja,
How do you honor?
utawaheshimu namna gani?
Don't bring group gifts.
Msilete tu vipawa vya kikundi.
Look for your own gift individually.
Tafuta kipawa chako mwenyewe,
Say, I honor.
sema na kuheshimu.
In the book of Malachi, God says, when you bring a blind or a sick animal
Katika kitabu cha Malaki Mungu anasema, wakati unaleta mnyama ambaye ni kipofu ama mgonjwa kutoa dhabihu kwangu,
to sacrifice to me, do you think there is nothing wrong with that?
unafikiria hakuna kitu mbaya na hiyo?
Try giving an animal like that to the governor.
Jaribu kutoa mnyama kama huyo kwa gavana, atafurahishwa na wewe ama atakupa kibali?
Will he be pleased with you or grant you favors? God is saying honor is needed.
Mungu anasema heshima inahitajika.
The gift you bring
Vipawa unavyovileta
speaks a lot about your heart.
vyanena zaidi kuhusu moyo wako, kama una heshima ama hauna heshima.
Whether you have honor or no honor, the gift you bring, it speaks.
Vipawa unavyovileta vyanena.
Sons recognize the role their father has played in their lives,
Wana wanatambua nafasi ambayo wazazi wao ama vitu ambavyo wazazi wametenda maishani mwao, na wanaheshimu, wanatambua nafasi.
and they honor. Recognize the role. God used this person to bring you to salvation.
Mungu alitumia mtu huyu kuniletea wokovu, ama ametumia mtu huyu kukufunza kuingia katika ukomavu,
Or he has used this person to teach you to come to maturity. For you now to become a preacher or even a leader.
kwako wewe kuwa mhubiri ama kiongozi.
Something funny has happened to me.
Kitu cha ajabu kimetendeka kwangu.
Nobody has left Deliverance Church Kitale
Hakuna mtu ametoka Deliverance Church Kitale
and went out of this city and became an ordinary member of a church anywhere.
na akatoka nje ya mji huu na akaenda akakuwa tu mshirika mahali kwa kanisa.
Everybody who leaves my church
Kila mtu hutoka Toka kanisani na anaenda kwa kanisa lingine na ajitambulishe Jumapili ya kwanza, mimi nimetoka Deliverance Church Kitale.
and he goes to another church and introduces himself. The first Sunday, I'm from Deliverance Church Kitale. Next Sunday, they are in the leadership.
Jumapili ijayo tayari ashawekwa kwa uongozi.
Next Sunday, they are in the leadership.
Jumapili inayofuata ameingizwa katika uongozi.
Wherever they are.
Popote wameenda.
When somebody has been used of God to bring you to that level, okay, find a way of appreciating them
Wakati mtu ametumika na Mungu kukufikisha kiwango hicho, tafuta njia ya kumshukuru na kumheshimu.
and honoring them. In Genesis 27, listen to this.
Mwanzo 27, sikiza hii mstari wa kwanza hadi 4.
Verse 1 to 4. Bible says, when Isaac had become an old man,
Biblia inasema Isaka alipozeeka alimuita mwanawe mkuu Esau akasema,
he called his eldest son Esau and said, I might die any day now.
naweza kufa siku yoyote sasa.
Go out in the country and hunt me some game.
Enda nje mjini ukatafute nyama,
Then fix me a hearty meal,
kisha unitengenezee chakula kitamu,
the kind you know I like,
ile aina yenye unajua napenda, na uniletee nile,
and bring it to me to eat, so that I can give you my personal blessing before I die.
ili nikupe baraka zangu za kibinafsi kabla nife.
Isaac tells Esau,
Isaka anamwambia Esau, anamwambia enda ukawinde,
go and hunt, use your skills, then come and fix me a hearty meal,
tumia ujuzi wako, kisha uje unitengenezee chakula kitamu
the one I like.
nikipendacho.
When you honor your father,
Unapomheshimu baba yako,
bring him a gift he likes. Go to the next slide.
mletee kipawa anachokipenda.
A gift he likes.
Mletee kipawa anachokipenda.
Let it be to his taste.
Wacha kiwe kama vile anakipenda,
Let it be to his taste.
kiwe kama vile anavyokipenda.
He told him a hearty meal, the one I like.
Akamwambia chakula kitamu kile napenda.
Find what does my leader like
Sasa tafuta kiongozi wangu anapenda nini
and bring him a gift.
na umletee kipawa.
And then sons also honor their father by coming back to the father after straying.
Na pia wana wanaheshimu baba zao katika kuwarejelea hata wakishapotea.
Even when you go astray,
Yaani hata kama utapotoka, mwana mpotevu
the prodigal son came back to his father.
alirudi kwa baba yake, alimrejelea baba yake,
He came back to his father. He said, I will set out and go back to my father.
akasema nitaondoka niende kwa baba yangu.
He got up and came to his father.
Akainuka akamrejelea baba yake.
That is a big honor.
Hiyo ni heshima kubwa.
Sons, children may be deceived, walk away in rebellion.
Watoto wanaweza danganyika, watoke waende katika uasi, lakini unapojirudia, rejelea nyumbani.
But when you come to senses, come back home. It's a honor when you recognize you are wrong
Ni heshima ukigundua kwamba umekosea
and you come back to your father.
na unamrejelea baba yako.
It is important.
Ni la muhimu,
Sons honor their father.
wana huheshimu baba yao.
In your heart as a leader, first you have to be a son.
Katika moyo wako kama kiongozi, mwanzo lazima uwe mwana, pili waweza kuwa kiongozi.
Then, now you can be a leader. You operate from the son relationship.
Unafanya kazi kutokana kwa uhusiano ya mwana.
Operate from the son relationship,
Ufanyia kazi katika uhusiano wa baba na mwana, sio kama mtumishi.
not as a servant. I want to challenge you.
Nataka niwachange moto.
Many churches, we don't do this, but it is important that you have whatever day you call it.
Makanisa mengi hatufanyi hivi, lakini ni la muhimu ya kwamba uwe siku yoyote mtakayoiita, inaweza kuwa siku ya mchungaji, inaweza kuwa siku ya mashujaa,
It can be a pastor's day. It can be a Mashujaa day. A day that as a church, once a year, you publicly honor your pastor.
siku ambayo kama kanisa mara moja kwa mwaka mnamheshimu hadharani mchungaji wenu.
One prepares for the whole year.
Yaani hiyo yenye mnapangia mwaka mzima,
I will bring my leader a gift.
nitamletea kiongozi wangu sadaka, zawadi.
Now, ladies, when you bring a gift to Pastor Margaret,
Sasa wamama, ukimletea Pastor Margaret kipawa,
don't make cloth. She has cloth.
ana nguo, ana mavazi,
I don't think her need is cloth.
hata sidhani kama mahitaji yake sasa ni mavazi.
Prepare a good gift.
Tafuta kipawa kizuri, weka kwa bahasha, wacha mwenyewe aamue.
Put it in an envelope. Let her decide. Mwambie nilikuwa nimefikiria nguo lakini kaona una manguo. Sasa shika hii. Blanketi anazo. Wacha kumleta. Mletee tu pesa hapa. Angalau siku hiyo Ashike kanusu milioni, alale nako kwa nyumba, hata kamsumbue akose usingizi kwa sababu ana nusu milioni pale kwa nyumba. Ati watu walimheshimu, walimbariki. Mnamuongezea siku za kuishi. Mnamuongezea siku za kuishi. It is honor.
Ni heshima.
Honor.
Heshima.
Children delight in honoring their father.
Wana wanafurahia kumheshimu baba yao.
Let me quote the last scripture here that I quoted, and then we move on.
Wacha ninukulu mstari wa mwisho na kisha tuendelee.
Hallelujah. You know, Isaiah says, here I am, I and the children whom the Lord has given me.
Isaya anasema, hapa nipo mimi na wana ambao Bwana amenipatia.
We are for signs and wonders in Israel from the Lord of hosts, who dwells in Mount Zion.
Sisi ni wa ishara na maajabu Israeli kutoka kwa Bwana wa majeshi, tukiwekwa wanaodumu pale mlima Zayuni.
Pastor Margaret, I pray that this scripture will come true in your life.
Mchungaji Margaret, ili andiko litakuwa la kweli maishani mwako, ya kwamba utasimama na kusema, hapa nipo mimi na wana ambao Bwana amenipa.
That you can stand and say, here I am, I and the children whom the Lord has given me. We are for signs and wonders.
Sisi ni wa ishara na miujiza.
You are talking of going to Congo.
Unazungumza juu ya kwenda Kongo, waweza enda Kongo na hao watoto.
You can go to Congo with these children. You are talking of going to Rwanda. You can go to Rwanda with these children.
Unaongea juu ya kwenda Rwanda, waweza enda na hao watoto, ya kwamba hawa watu hapa waweza fanya maajabu, waweza kufanya maajabu katika jina la Bwana.
That with these people here, you can do wonders. You can do wonders in the name of the Lord. God bless you.
Mungu awabariki.
Let's stand on our feet a little bit.
Tusimame kwa miguu yetu kidogo.
Praise the Lord. Yesu, Yesu.